Mtoto wa Mwingira wa kwanza atakuja, ataongea na nyinyi kwa muda wa dakika kama 20 mpaka 30. Atakuja wa pili naye atawasalimia dakika 20 mpaka 30. Karibuni sana. Pigeni makofi.
Haleluya.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Bwana. Mungu ni mwema. Kwa siku njema ya leo ametupa uzima. Tunamshukuru Mungu hata kwa kunipa kibali kusimama madhabahuni kwake, kwa mtumishi ambaye anasimamia huduma hii ya Efatha, Mtume Nabii Josephat Mwingira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi katika kusalimiana tutaenda katika neno la Mungu. Nimepewa dakika chache, kwa hiyo hizo lazima tuzitumie ipasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu Injili kama ilivyoandikwa Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa Mathayo Mtakatifu sura ya 11. Injili ya Mathayo, kitabu cha kwanza kabisa cha Agano Jipya, sura ya 11 aya ya 12. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya ya 12. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tumefika basi tusome wote kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja aya ya 12. Tuanze.
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Tangu Amen. Tuanze tena. Tangu
Siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
ufalme wa mbinguni hupatikana
kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndo somo letu ambalo tutasomea siku ya leo. Ujumbe uandike kama ifuatavyo: ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu za Mungu. Ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio neno letu kwa wale wanaoandika, ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu za Mungu, kama ilivyoandika katika Injili ya Mathayo ya sura ya 11 aya ya 12. Wale ambao wana Biblia za lugha hii ya Kiingereza, Matthew 11:12 inasema hivi: and from days of John, ile King James Version 2000, Biblia ya King James Version 2000, 2000, inasema hivi, it talks about and from days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale ambao wanazo wanajua kilichoandikwa hapa, lakini kwa tafsiri ya Kiswahili kwa lugha yetu ndio hiyo. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa. Manake nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa Mungu ni utawala wake, ni utawala na mamlaka ambayo Mungu amewapa wanadamu, kwa wale ambao wanamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio ufalme wa Mungu. Hata wanafunzi wake walimwambia Yesu Kristo kuwa tunaposali tusali vipi? Akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje mbinguni kama duniani. Kwa hiyo ufalme wa Mungu Unatupa mamlaka sisi ya kutumia hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa tunakuja moja kwa moja kwenye somo letu. Linasema kwa wenye nguvu ndio watauteka huo ufalme wa Mungu. Wenye nguvu, tunajiuliza swali, watu wa namna gani? Na tunautekaje huo ufalme? Bwana Yesu apewe sifa. Wenye nguvu wanapatikana katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 aya 17. Neno la Mungu linasema kuwa basi hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale imepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wenye nguvu wale ambao wapo ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo, maana ni mtu ambaye ameokoka au amezaliwa mara ya pili. Hao ndo wanaokirimiwa hiyo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliozaliwa mara ya pili, waliookoka, ambao wapo ndani ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 17. Kwa hiyo hao ndo wenye nguvu, waliozaliwa mara ya pili, waliookoka, wamemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Wanautekaje huo ufalme wa Mungu? Swali la pili inakuja. Wanautekaje huo ufalme wa Mungu? Neno la Mungu linatueleza kuwa kuteka ufalme wa Mungu ni kutekeleza yale maagizo katika kitabu kile ambacho ameandika Mtume Nabii Ulisi Mwema. Nimepata Ulisi Mema, kuna vipengele 10 pale vya kutekeleza lile kusudi la Mungu katika Efata. Bwana Yesu apewe sifa. Katika vipengele hizo 10, kipengele cha kwanza kinasema kuwa tumepewa ili tuweze kuifanya nchi yetu ya Tanzania, taifa letu tulilonalo, liweze kukombolewa, ili liweze kusimama katika kiti kile cha hukumu na kupata baraka tele. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua kabisa wakati huu ni uchaguzi, lakini lazima tuwe na nguvu ya Mungu ili tuweze kuikomboa nchi yetu ya Tanzania iweze kupata viongozi bora. Nchi yetu ya Tanzania inapopata viongozi bora, moja kwa moja hata si jamii huku tunapata maisha bora. Tutamtukuza Mungu wetu kwa amani na kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kipengele kingine kinasema kuwa ni kuliandaa kanisa la Kristo kwa ajili ya unyakuo. Ni kanisa ambalo sio na mawa na makunyanzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa Kristo ni nani? Mimi na wewe. Kwa hiyo hatuwezi kunyakuliwa tusipokuwa na hizi nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo nguvu za Mungu hatuwezi kunyakuliwa. Anasema toka Yohana Mbatizaji. Tunajua kabisa Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa namna gani, ambaye alitangulia mbele za Bwana. Alikuwa nyikani akiwahubiria watu kuwa tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye alizungumza wazi kuwa mimi nawabatiza nyie kwa maji katika mto ule Yordani, lakini yupo anayekuja ambaye yeye atawabatiza nyie kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo sio mwingine isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Makofi kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo huyo Yohana Mbatizaji ndiye aliyemtabiria, aliyeweka njia ili Yesu Kristo atakapokuja aweze kutimiza yote. Anasema mimi hata siwezi kuchukua gidamu za viatu vyake. Manake Yesu Kristo atakapokuja yeye lazima ashuke ili Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile neno la Mungu linavyotamka kwa wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Pale walimnung'unikia Mungu, matokeo yake wakaharibiwa na nyoka, wakaumwa. Lakini Mungu walipomlilia Mungu, Mungu akasema Musa, tengeneza nyoka wa shaba, ila kila mtu atakayemuona aweze kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikawa hivyo. Manake nini? Kwa sasa hivi tunasema Yesu Kristo ndio alikufa kwa ajili yetu pale msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo mkombozi wetu, ndiyo mwokozi wetu. Kwa hiyo kupitia yeye sisi wanadamu tunapata nguvu ya Mungu, maana tumesamehewa dhambi toka miaka 2000 iliyopita. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amina. Kwa hiyo tunautekaje ufalme wa Mungu?
Tumesema wanaoteka ni wale waliompokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wamezaliwa mara ya pili. Tunautekaje? Tunauteka kwanza kwa kujiliwa juu yetu na Roho Mtakatifu kama ilivyoandikwa katika Matendo sura ya 1 aya ya 8. Tumelisoma sana neno hili, pata nafasi basi rudia tena. Anasema lakini mtapokea nguvu akishawajulia juu yenu Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, Yerusalemu, tukianzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata misho ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wenye nguvu tunautekaje? Kwa kujiliwa juu yetu Roho Mtakatifu. Ndio yule Roho wa Bwana yu juu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Bwana akiwa juu yetu, na sisi tunakuwa juu. Kwa hiyo tuna uwezo, mamlaka. Katika vipengele vile 10 ukiangalia pale tumepewa mamlaka ya kunyamazisha malango ya kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukipewa nguvu ya Mungu, Roho wa Mungu akiwa juu yetu, tunakuwa na mamlaka ya kunyamazisha malango ya kuzimu. Haya malango ya kuzimu ndio yanayotesa wanadamu. Ndani yake kuna nguvu za giza, kuna majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso, ukianzia pale sura ya 6 aya ya 10, anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya damu na nyama. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo pale ambapo Roho wa Bwana akiwa juu yetu, maana tunaitiisha vyote vipo ambavyo vipo chini, pamoja na malango ya kuzimu, yote tunayatiisha yanakuwa chini ya miguu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizo ni mamlaka ambazo tumepewa, lakini lazima uwe na nguvu ya Mungu ambayo tunaoteka kwa kujiliwa na Roho Mtakatifu aliyo juu yetu. Pia tunautekaje ufalme wa Mungu? Hiyo nguvu ni nguvu ya namna gani? Tunautekaje? Kwa kutumia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Moja atusomee katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya 9 mpaka ya 11. Tufungue pale Wafilipi 2:9 11. Wafilipi 2:9 11. Wafilipi sura ya 2 aya ya 9 mpaka ya 11. Kama tumepaona basi tusome wote kwa pamoja. Wafilipi 2:9 11. Kuanzia ya 9. Tusome 1 2 3.
Kwa hiyo tena Mungu alimwamsha akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Akamkirimia Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni jina lenye nguvu. Tunapotumia jina la Yesu, kila goti inapigwa, kila mamlaka inatiishwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunateka ufalme wa Mungu kwa kulitumia jina la Yesu. Jina la Yesu wanatumia tu wale ambao wameokoka, wale ambao wamemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Hilo ndio jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Kwa hiyo tumepewa sisi wanadamu ambao tumemwamini Kristo, kwa tukisema tu kwa jina la Yesu pepo toka, basi linakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina la Yesu tunaamuru milima yote ing'oke iende baharini na inakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina ambalo tumepewa sisi wanadamu ambao tumemwamini Kristo. Ni jina lenye nguvu, tunatiisha vitu vya juu mbinguni, duniani na chini ya dunia hii, chini ya nchi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Pia nguvu ya Mungu ipo katika damu yake, damu ya Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 1 aya ya 7. Pale neno nasema kuwa Hutusafisha dhambi zetu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kusafisha dhambi. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza aya ya 7, kuwa tunasafishwa kwa damu ya Yesu. Ukiwa na umefanya maovu, sisi wanadamu toka nyuma, huko nyuma kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, wote tulikuwa ni watu ambao wana dhambi kuanzia mababu zetu. Ilifika mahala baada ya kumwabudu Mungu wa kweli, baba zetu, mababu zetu walikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wengine walienda kwa waganga wa kienyeji, wengine waliabudu miungu mingine ambayo sio hai, na sisi tukapata mateso, tukapata misiba kutokana na hao baba zetu ambao walienda katika kuabudu miungu ambayo sio Mungu wa kweli. Kutokana na mateso yale, ndio maana Mungu akasema tumtume nani huku duniani atakayekwenda kuwaokoa wanadamu. Yesu Kristo akasema nitume mimi. Kwa hiyo akafa pale msalabani, akapigiliwa misumari kwenye mikono, kwenye miguu, akapigwa mkuki ubavuni, akatoka damu na maji, akatemewa mate, lakini alinyamaza kimya. Lakini kanisa la leo halijui kunyamaza kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la leo halijui kufanya nini? Kunyamaza kimya. Mashutumu ni mengi, lazima tukae tutafakari. Hili shutumu je, nilijibu papo kwa papo au vipi? Muombe Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, sisi tukawa tumesafisha dhambi zetu zote, tukawa tumekombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, kwa kutumia damu hiyo, kwa kutumia neno la damu ya Yesu Kristo, tunapata ukombozi. Kwa hiyo tunauteka ufalme wa Mungu kwa nguvu ambayo ipo katika damu ya Yesu Kristo. Pia tunateka ufalme wa Mungu kwa kutumia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma katika Waefeso sura ya 6 aya 17. Neno la Mungu linasema, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni nini? Neno la Mungu. Upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Ukataa kuwili kwa nini? Unaweza kumtiisha shetani, unaweza kutiisha vitu vyote, iwe magonjwa, kwa neno la Mungu. Na ugonjwa ukatoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma kile kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 4, neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake Yesu tumefanya nini? Tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe na mimi tumepona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema haleluya kwa Bwana.
Haleluya kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake tumepona. Isaya 53 aya ya 4 hadi ya 5. Anasema alichubuliwa sana, alipigwa sana. Tulimdhania kuwa ameachwa na Mungu, kumbe ilikuwa kwa ajili ya mateso yetu, ili kutuondoa katika misiba. Kwa kupigwa kwake tumepata uzima. Ukitumia neno hilo, hata ukiwa na magonjwa, ukiwa na kansa, ugonjwa ambao haujatibika muda mrefu, tumia hilo jina. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona, tunapata uponyaji. Haleluya.
Amen.
Inafika mahala Petro pamoja na kuwa na kutembea na Yesu kwa muda mrefu, tunasema wakati ule Petro bado Roho Mtakatifu alikuwa hajafikiwa, lakini alitembea na Yesu. Lakini Yesu Kristo anasema ngojeni, kwa sababu mpo na mimi nafanya miujiza, lakini nitakapoenda kwa Baba mtajiliwa na nguvu. Wakati anatembea na Yesu, Petro akamkuta mama mkwe wake yupo hoi kitandani. Akamwambia Yesu, tufanyaje hapa? Yaani Petro amekuja pale, amekuta baada ya kupokea sasa zile nguvu, yule mama mkwe yupo pale anaumwa, yupo pale kitandani. Haya maneno yanapatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya 17. Yule mama alipoombewa kwa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu akawa amepona yule mama mkwe. Ndipo neno la Mungu linasema sawasawa na kama alivyotabiri Isaya. Alitabirije? Alisema yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukipata shida, Unamtamkia tu Yesu, wewe ulichukua magonjwa yetu, ulichukua udhaifu wetu pale msalabani. Kwa kupigwa kwako sisi tumepata uzima. Basi wakati ule ule ugonjwa ukawa umetoka. Kwa hiyo hilo ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu kuwa ulichukua madhaifu na magonjwa, yule mtu akawa mzima. Na sasa hivi sisi na wewe tumepewa mamlaka ya kutumia nini? Ile neno la Mungu. Neno la Mungu linapatikana katika sehemu nyingi. Katika Biblia tumeonyeshwa kama nilivyosema, ukisoma ile Waefeso sura ya 6 aya 17 tunasema neno la Mungu ni upanga. Waefeso 6:12 linasema kuwa tutashinda falme na mamlaka na wakuu wa giza hili pamoja na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pale ambapo tunasema hatufanyi vita kwa jinsi ya damu na nyama. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Ukiangalia Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 10. Neno la Mungu anasema, tazama nimekuweka mimi na wewe, sisi tuliookoka, juu ya falme na mamlaka, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Baada ya kufanya hivyo tunafanya nini? Tunajenga na kupanda ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa kutumia neno la Mungu. Kwa nimepewa mamlaka. Neno la Mungu nimesema. Ndio maana Yesu Kristo alimshinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Alimwambia baada ya kufunga siku 40 akaona njaa. Mjaribu akaja akasema, unaona, geuza mawe haya ili mkate, ili uweze kula. Yesu Kristo akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo hata wewe tusijaribiwe na mambo ya dunia. Unaambiwa katika vipengele 10 vile vya Mungu vya ambavyo mtumishi wa Mungu aliletewa kuvitekeleza, na yeye akachagua na wengine ambao ndio sisi. Katika vile anasema kuwa kuna kipengele kinachosema tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa kulihubiri neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa kulihubiri neno la Mungu. Lakini hatufanyi hivyo. Wakati mwingine mchungaji anatuita hapa, wakati mwingine kuna inabidi tu dharura imetokea, lakini tunajiuliza maswali mengi. Tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini tusiende? Kwa nini hasituambie siku 2 au 5 kabla? Lakini tunaambiwa tuwe watiifu, ndipo tutakapobarikiwa. Tusipokuwa watiifu tunakaribisha magonjwa, tunakaribisha tabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kisa kimoja ambapo Yohana Mbatizaji yule ambayo tunamzungumza hapa, wakati ule wa Yesu Kristo, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 13. Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri. Baada ya kuhubiri kuwa tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa baada ya hapo Yesu Kristo akaja ili na yeye aweze kufanya nini? Kubatizwa. Yohana Mbatizaji alikataa, mimi siwezi kubatiza wewe. Lakini Yesu Kristo alisema, hebu fanya hivyo ili kutimiza haki yote. Akambatiza. Baada ya pale akamwacha. Yesu Kristo akaendelea na kupeleka kuhubiri neno ile ile kuwa tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ilifika mahali Yohana Mbatizaji alishatabiriwa yule, akija Yesu atainuliwa, yeye atashuka. Katika kushuka, katika mapito yake akapelekwa gerezani. Baada ya kupelekwa gerezani, Yesu anahubiri huku, wagonjwa wanafufuka, wafu wanafufuka, wagonjwa wanapona, mapepo, wakoma wanatakaswa. Sasa mimi na wewe, kwa mfano wewe sasa upo gerezani. Sasa bwana mkubwa ndiye anahubiri kwa mtume na nabii, anapita tu huko anapita, lakini wewe una matatizo, lakini unaona tu anakupita. Tutajisikiaje? Utasema huyu kweli mtu wa Mungu. Unaweza kuwa na wasiwasi, mbona hata aweki mkono juu yangu nikapata kupona? Lakini nasema mambo haya yanaenda kutokana na Mungu anavyokusudia. Upo wakati unaofaa na usiofaa. Kwa hiyo wakati mwingine nakuacha wewe uweze kujua, kutaka kujua, je, unampenda Mungu? Sasa kwa Yohana ilikuwa kwa jinsi hiyo. Matokeo yake yanaweza kunung'unika pasipo sababu. Lakini Mungu anapokupitisha kwenye majaribu fulani na makusudi fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yohana alipokuwa gerezani akatuma wanafunzi wake na wasiwasi juu ya huyu Yesu. Wakati anakuja kubatiza, Yeye mwenyewe ndiye akatamka, huyu ndo niliyoambiwa anakuja, akambatiza. Lakini baada ya kuwa gerezani akawa na wasiwasi, akatuma wajumbe, akasema hebu mkaulize, huyu ndiye tuliyotazamia anakuja. Unaona? Anajua ni Yesu Kristo, lakini bado anatuma ujumbe, nendeni mkaulize ulize huko kuwa huyu ndiye yeye yule ajaye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya 11 aya ya 2 mpaka 6 pale. Yohana akiwa gerezani, Yesu Yohana anatuma wanafunzi wake, mkamuulize Yesu Kristo kuwa wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Unaona swali hili. Jibu la Yesu likuwaje? Anasema nendeni mkamwambia Yohana kuwa mambo yanayofanyika hapa na mnayosikia na kuyaona, vipofu wanaona, wakoma wanatakaswa, viziwi wanafunguliwa, wafu wanafufuliwa. Yohana alikuwa na wasiwasi. Hata sisi leo kanisa la Efatha tunaweza kuwa na wasiwasi juu ya mtume na nabii kuwa ametumwa na Mungu, lakini mambo anayofanya ni ya kimungu. Tunaweza kuwa na wasiwasi juu ya mchungaji wetu Boniface kuwa je, ametumwa na Mungu? Kwa sababu tu wewe una matarajio unapopata shida ufunguliwe hapo hapo, lakini Mungu anataka kujua unampenda au humpendi. Naambia Paulo mtume, pamoja na kuhubiri kote, kuna mwiba ulimpata, na akasema kuwa akaomba karibu mara tatu, lakini Bwana akamwambia neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe neema ya Bwana ya kutosha, kwa sababu anasema huu mwili unatoka tu, lakini Mungu analiandaa kanisa ili roho yako ipate pata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Roho yako ndio ina thamani zaidi. Roho yako wewe inaandaliwa. Ndio maana katika vipengele 10 Efatha, kipengele kimoja ni kuhakikisha kuwa kanisa linanyakuliwa lisio la mawana makunyanzi, mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusinungunike. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatusaidia sisi tuache manunguniko na malalamiko kama walivyolalamika wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Kuwa Mungu wakati mwingine anatoa makusudi majaribu ili kuweza kupima uweze kustahimili. Tutamalizia somo letu kwa kusoma waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 10 aya 13. Tufungue pale, mmoja aliyepaona basi tuanze kusoma. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 13.
Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jaribu inapokupata unapimwa nguvu ya Mungu unayo. Ukiwa na nguvu ya Mungu, lile jaribu utalishinda. Lakini Mungu hatakupatia jaribu lile ambalo linakuzidi uwezo. Atafanya na mlango kufanyaje? Wa kutokea ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kustahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Atafanya mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili lile jaribu. Yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo unapopata tatizo, labda upata magonjwa, wakati mwingine we muombe Mungu tu. Kiri. Anataka wewe ukiri. Usipokiri tunakuwa sawa na wana wa Israeli walipokuwa wanaangamia, wanaona maji hamna. Baada ya kumwomba Bwana, wao wanaanza kunungunika. Matokeo yake wakaumwa na nyoka, matokeo yake wakavamiwa, wakati mwingine ikatokea vifo vya ghafla pale, kwa sababu Mungu alikuwa anakasirika. Kwa hiyo tusiwe kama watu wa namna hiyo. Sisi wana Efatha Mbinga lazima tuende katika nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakuwezesha wewe kufanya yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata Yohana Mbatizaji alikuwa na wasiwasi juu ya Yesu kwa sababu amefungwa gerezani. Alikuwa anategemea nini? Kwa Yesu kwa nguvu alizonazo, mimi nimefungwa hapa, akawa anafurahi kuna siku atakuja hapa na kuamuru hawa wote, labda kuwaua na nini, halafu yeye kumtoa. Angalia Paulo na Sila. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Paulo anasema waliomba, milango ya gereza Ikafunguliwa. Na ikaja tetemeko kubwa, misingi ya gereza ikabomolewa. Lakini ilikuja mahala yule mlinzi akasema, nifanye nini ndugu zangu? Akasema muamini Kristo, utaokoka wewe pamoja na nyumba yako, utapata hizo nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Walivumilia. Kwa hiyo tukae katika uvumilivu. Nguvu ya Mungu inakupa wewe kuwa mvumilivu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu tumesema kuwa inapatikana kwa mtu ambaye ameokoka, amezaliwa mara ya pili. Nguvu ya Mungu inapatikana kwa kutumia jina la Yesu. Maana ndio tunauteka ufalme kwa kutumia damu ya Yesu kama tulivyosoma. Tunatumia neno la Mungu. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo popote pale unapoona kuna tatizo, hebu tumia jina la Yesu, neno la Mungu, damu ya Yesu. Ndipo hapo unakwenda kupata uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Namshukuru Mungu kwa neno hili la uzima ambalo tumekwenda kulipata kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Tuzidi kutumia nguvu ya Mungu ambaye neno lake, jina lake pamoja na damu yake katika kumshinda malango ya kuzimu, kumshinda huyo ibilisi ambaye ni kama simba ngurumaye. Lakini sisi tumepewa uwezo wa kutiisha nguvu zote za ibilisi, majeshi ya mapepo wabaya pamoja na nguvu za giza, kwa kutumia nguvu ya Mungu ambayo tumepewa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki kwa neno hili. Amina.